Mimi Maalim Seif Sharif Hamad naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika utekelezaji wa kazi zangu za mjumbe wa Baraza la Mapinduzi, na kwamba wakati wote nitamshauri.
Tunakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena. Tunakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe.
Chama cha ACT Wazalendo nchini Tanzania kitaanza mchakato wa kumpata mrithi wa Maalim Seif Sharif Hamad kwenye nafasi ya makamu wa kwanza wa rais Zanzibar Alhamisi tarehe 25 Februari 2021. Mchakato huo utaanza baada ya Maalim Seif, ambaye pia alikuwa mwenyekiti wa ACT Wazalendo, kufariki dunia asubuhi ya tarehe 17 Februari 2021 katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam alipokuwa amelazwa tangu tarehe 9 Februari. Mwamba huyo wa siasa za Zanzibar alifikwa na mauti baada ya kuwa amekaa kwenye wadhifa huo wa makamu wa kwanza wa rais kwa siku 71 tangu alipoapishwa na rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. MwanaHALISI Online limezungumza na viongozi waandamizi wa chama hicho ambao wamesema kuwa kikao hicho kitafanyika kati ya Alhamisi au Ijumaa ya wiki hii. Hata hivyo, viongozi hao wameshindwa kuweka wazi nani atakayepewa nafasi hiyo, lakini wanachama watatu wa chama hicho wanapewa fursa kubwa ya kumrithi Maalim Seif. Wanaopewa nafasi ya makamu wa kwanza wa rais ni Masour Yusuf Himid, Othman Masoud Othman na Juma Duni Haji maarufu kama Babu Duni. Babu Duni ni makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo Zanzibar ambaye ameshiriki harakati za kupigania demokrasia visiwani karibu robo ya umri wake wa miaka 71 kwa sasa. Mwaka 2015 akiwa chama cha wananchi CUF, Babu Duni ambaye pia ni mzaliwa wa Unguja alihamia Chadema na kuwa mgombea mwenza wa urais wa Edward Lowassa. Baada ya kumalizika kwa uchaguzi huo na Lowassa ambaye ni waziri mkuu mstaafu, Babu Duni alirejea CUF. Babu Duni na Maalim Seif pamoja na viongozi wengine kadhaa walikihama chama hicho na kujiunga na ACT Wazalendo mwaka 2019 kufuatia kuibuka kwa mgogoro wa muda mrefu ndani ya chama hicho ambacho walikiasisi. Babu Duni ametajwa kuwa ni mmoja wa wafuasi wa karibu wa Maalim Seif na aliwahi kutajwa kumpinga kiongozi huyo katika nafasi ya uraisi katika miaka ya 2000, lakini Babu Duni mwenyewe akajiweka mbali na mradi huo. Babu Duni aliyewahi kuwa katibu mkuu wa wizara kadhaa na waziri wa afya kati ya mwaka 2010 hadi 2015 anapewa fursa ya kumrithi Maalim Seif kwenye nyadhifa zote mbili za makamu wa kwanza wa urais na mwenyekiti wa chama hicho. Mwingine anayepewa nafasi ya kuvaa viatu vya Maalim Seif ni Othman Masoud ambaye pia alikuwa mwanasheria mkuu wa serikali ya Zanzibar. Mara baada ya Dr. Shein kuingia madarakani mwaka 2010, alimteua Othmani kuwa mwanasheria mkuu wa serikali Novemba 2010, nafasi aliyoihudumu hadi Oktoba mwaka 2014 uteuzi wake ulipotenguliwa. Othmani alikumbana na dhahama hiyo kutokana na misimamo yake kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu Zanzibar kwenye mchakato wa kutafuta katiba mpya. Othman alikuwa muumini wa serikali tatu na kupigania kupunguza mambo ya muungano, jambo lililokuwa tofauti na msimamo wa CCM. Kutokana na msimamo huo, Othman alitimuliwa ndani ya bunge maalum la katiba jijini Dodoma na kurejeshwa Zanzibar, ambapo nako alikutana na rungu la Dr. Shein la kumvua wadhifa huo. Othman ambaye ni mzaliwa wa Pandani Pemba, mbali na shughuli zake za kisheria anazozifanya ndani na nje ya Zanzibar, ameendelea kusimamia msimamo wake wa haki ya Wazanzibari, akiamini kwenye serikali tatu kama ilivyokuwa kwa Maalim Seif. Ni miongoni mwa wanachama wenye kupanga mikakati ya ndani ya ACT Wazalendo ya kuweka kuibuka mshindi, na kwa kipindi chote amekuwa karibu na viongozi wakuu wa chama hicho. Katika kundi la wanaotajwa kumrithi Maalim Seif Yupo pia Masour Yusuf Himid ambaye amepata kushika nafasi mbalimbali za uongozi ikiwemo waziri wa ardhi, maji, nishati na mazingira wakati wa utawala wa Amani Karume. Alishika pia wadhifa wa katibu wa halmashauri kuu NEC ya CCM na kamati maalum ya halmashauri kuu ya taifa ya chama hicho Zanzibar na katibu wa fedha na uchumi visiwani. Mansuri alikuwa mjumbe wa kamati ya mwafakala iliyoongozwa na mwanasiasa mkongwe visiwani Hassani Nasoro Moyo. Endelea kufuatilia Mwanahalisi Online na MwanaHALISI TV kwa habari za kina kuhusu kinachoendelea kwenye mchakato huu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.